Umeanza madharau. Uliwezaje kuondoka pale nyumbani hujamwaga mtu yoyote? Ulitaka sisi tukatangaze kituo cha polisi kwamba umepotea, wakati umerudi kwa huyo mama yako. Eti nikuulize wewe, wewe mtoto unamwenda wazimu wewe. Unanifanya mimi baba yako yani mpaka nahangaika nakuja huku. Sasa nisikilize nikwambie, maadamu umeamua kunyanyua mguu wako mwenyewe pale nyumbani, nisije nikakuona tena umerejea pale nyumbani. Nisije nikakuona tena umerejea pale nyumbani hata dakika moja. Unanisikia mshenzi mkubwa wewe?
Unakuja hapa na kuongea maneno kama haya. Wewe ni nani? Nilikujua siku chache. Ulikuwa ni kama mpita njia. Ulikuja nyumbani kwetu kuja kumlaghai mama yangu nikaondoka na wewe. Lakini hukuwa na faida yoyote na mimi. Leo hii umekuja kunitishia. Ngoja nikuulize. Uliona hata message yangu? Hukuiona na wala hata hukujali. Unachojali tu ni kwamba niliondoka nyumbani kwako. Ulikuwa unajua kwamba yule mke wako alikuwa ananyanyasa? Ama ulikuwa ulijui hilo? Ama na wewe pia ulikuwa unachangia? Naomba utoke. Kwangu ulikufa zamani sana.
Unajua wewe naweza nikakukandika makofi wewe. Unajua unaongea na nani? Mimi ni baba yako mzazi. Mimi ni baba yako mzazi. Huyo kahaba uko ndani hata kusaidia kitu chochote. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri katika kichwa chako? Na kama unajidanganya kwamba una baba mwingine, wacha nikwambie, mimi ndo baba yako. Na kama huyo mama yako amekutambulisha kwa baba mwingine kwa sababu mama yako ni kahaba kahaba, mwambie kwamba damu yangu mimi haipotei na uweze kukaa hapo na kunigombeza kama mtoto wako.
Mimi sina baba. Sijawahi kutokea nikawa na baba hata siku moja katika hii dunia. Nisikilize nikwambie mzee, utakuwa umepotea njia. Na hii njia uliyojia leo itakuwa ni njia mbaya kwako. Mama yupi unayemzungumzia? Nilikutumia message mamangu amefariki. Uliweza kuja kumzika? Ni kahaba eh? Kuliko yule kahaba unayemlea kule nyumbani kwako. Sikiliza nikwambie mzee, tafadhali naomba uniache nimalize kuhani msiba wa mama yangu. Naomba uondoke. Nitakumwagia maji ya moto nichome hiyo sura yako mbaya.
Lakini kwa vyovyote vile lazima ingekufa tu.
Toka! Toka sasa hivi.
Yaani mwanangu, nilichokifanya nashukuru kabisa. Huyu Juve huyu, kale katoto kalituma message, kumbe kalienda kwa mama yake. Nilikakumuta makofi, kumbe kaliamua kuondoka, na bora kameondoka. Mama yake amekufa, yule mwanamke ambaye alikuwa kama kausibe katika maisha yangu, kwa sababu kale katoto kaliletwa hapa ili kaweze kuja kunipindua mimi, mama yake aweze kuja kuishi na Juve. Lakini hebu angalia Mungu alivyokuwa wa ajabu, amemuondoa katika hii dunia, takataka, ameondoka, amekufa. He? Makubwa mama. Kumbe yule mama mzinzi amekufa. Bora kajiendea. Mamangu upate sehemu ya kupumua. Mamangu huyu baba unatakiwa, he? Mama, tumshike kweli kweli. Yaani tumpurure haswa. Mama, hakuna mahali popote tunapokwenda zaidi ya kufika hapa. Hatuwezi kuyaishi maisha mazuri tukaja tukarudi kwenye yale maisha mabovu. Huyu baba anakupenda na ananipenda na mimi. Hicho ndo cha msingi mamangu. Huyo takataka mwingine aende. Yaani hapa ninapozungumza na wewe mwanangu, kalituma message nikaifuta ile message hata baba yako asiione. Juve anafikiri kwamba atatoka katika mikono yangu. Hauwezi kutoka hata iweje. Dawa ninazotumia ni dawa zenye nguvu sana, na yule mganga alinihakikishia akaniambia kwamba huyu mwanaume atakuwa kama zumbukuku kwako, na ndivyo alivyo kwa kweli. Hapa nilipomweka hawezi kutoka, hiyo chupa haiwezi kupasuka. Nitapata kila ninachokitaka. Wanaume wamenitesa sana, lakini sio kwa Juve. Lakini mama, huoni kama huyu Blessing anaweza kuja kutuharibia mambo? Wewe unamwonaje huyu mtoto? Anaweza akawa mpole, lakini ukute kuna kitu amekificha ndani yake. Nani ambaye anajua ni vitu gani anavyotumia? Inabidi mama tumpige sana vita, hata hapa nyumbani asiweze kufika. Kama mamake amekufa, ina maana akakae hiyo sehemu ambayo mamake alikuwa anakaa. Hakuna haja ya yeye kuja hapa. Anakuja hapa kufanya nini? Kiukweli hatumuhitaji hata kidogo mama. Yaani tiketi aliyoondoka nayo hapa ndiyo ntolee hiyo. Hawezi kurejea tena hapa, kwa sababu nimeshamwambia Juve sitaki kumuona. Ameondoka na afike salama kabisa. Yule mtoto yule, ule upole wake ule sio upole tu wa hivi, kuna vitu ambavyo anavitaka. Sasa na wewe mwanangu, unataka niite mpaka saa ngapi? Unajua Angela, na wewe bwana umekuwa ni mzururaji sana. Yaani nyinyi watoto sijui mnataka nini kwangu. Mnataka nife mapema jamani, mama yenu.
Manake wewe nikikuita umepita huku, kaka yako naye anapita huku, anajidai kwamba yeye ni mapenzi tu yanayomvuruga, yanamvuruga mapenzi, hawezi kusikiliza mtu, hawezi kufanya chochote, hawezi. Jamani, nyinyi watoto, hata sisi tulikuwa tunapenda huko zamani, lakini tulikuwa tunapenda kwa akili. Baba zenu tungewapenda kama nyinyi mnavyojipenda pendekeza huko, mnafikiri tungekuwa hapa?
Ah, lakini mama na wewe umezidi kuniita jamani. Hata nisitoke hata kidogo. Yaani hata kwenda tu hapo karibu. Siruhusiwi. Mama, jamani nitakaa huku ndani kama nini? Ah. Huyo Derek ndio anayejilizaliza. Mimi muda wa kujiliza sina. Natoka huko nikaongea na wenzangu labda naweza kupata kazi mama. Maisha yameshakuwa magumu. Vitu havieleweki. Sasa nakaa huku ndani nafanya kitu gani? Ah, mama jamani. Ah. Sio vizuri.
Sasa mwanangu, wewe ndo mtoto wa kike pekee. Unajua wewe nisipokutuma sijui kalete nyanya, kalete vitunguu huku ndani ya tuli. Wewe mwanangu ndo nitakuambia sogeza chumvi leta. Huyo kaka yako namuona wapi? Angela, tafadhali nikuombe usiwe unayeyuka yeyuka kama barafu. Wewe unakaa sehemu moja, hata ukiondoka pia niambie mama kwamba mimi ninatoka, ili niweze kujua kwamba huko huku nyumbani. Mimi kazi ya kupayuka kila wakati mpaka majirani wajue sasa hivi anataka kumwagiza kitu mimi sipendi.
Mama, lakini kama muhindi, kama unaona umechoka mamangu, kwani kuna haja gani ya kupika? Usipike, acha. Kila mtu atakapokuja atajitafutia kitu chake chakula. Kwa sababu kama kaka Derek sijui hata ni kitu gani anachokifanya. Hana chochote anachokileta huku ndani. Anategemea kute chakula kimeiva, ale ashibe na aondoke aende kwa huyo mwanamke wake. Tukimwendekeza hivi ataendelea kupotea. Inabidi ajue kwamba ni mwanaume, inabidi apambane. Amesoma kwa shida mama. Huu ni wakati wa kurudisha fadhila kwetu.
Sasa mwanangu, kama hajapata kazi tutamuua. Tutamuua. Unataka masuala ya kazi ya muue, masuala ya mahusiano ya muue, na bado tena uje umletee na masuala ya nyumbani.
Hilo ndo tatizo lako mama. Unampendelea sana kaka Derek kuniliko mimi.
Hivi Mapozi, mimi mama yako kweli nakaa macho. Mpaka sasa hivi nimekaa macho mwanangu. Nimekaa hapa nawaza. Labda Mapozi huku anaweza akawa amepata shida. Huko barabarani labda anaweza akawa amekutana hata na vibaka wakamzuru. Kwa nini Mapozi unapenda kunilaza macho? Kama basi hawa vijana unaohangaika nao, kwa nini usitafute kijana mmoja ukaweza kuishi naye? Labda mama yako ningesema nimepata baraka kwa sababu mtoto wangu sasa amepata mtu wa maana wa kuweza kukaa naye.
Ah, yaani mama ungejua jinsi nilivyochoka. Nimechoka. Yaani kama nimetoka kubeba magunia. Na bado nakuja hapa nyumbani saa hizi usiku wa manane, unabaki ukiniuliza maswali. Unataka nikujibu lipi sasa mama? Ni kitu gani unataka nikujibu? Ni kijana yupi ambaye niishi naye? Mama, sikiliza nikwambie, hapa mjini ukilala umelaliwa. Hatuwezi kukaa tu hivyo. Tunahitaji kula, nahitaji kuvaa, nahitaji kupendeza, nahitaji kunukia, nahitaji Mama, nywele nzuri nitapata wapi?
Mwanangu, hicho unachokifanya unakiona ni cha maana. Kuruka kwa mwanaume huyu kwenda kwa mwanaume utapata magonjwa mwanangu. Yaani kwenda kuruka na kupeleka hicho unachokipeleka, hiyo zawadi uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, ukaenda ukagawa huko, unaona ndo kazi ya maana. Nimeshazungumza na wewe sana Mapozi. Wakati mwingine watu wanasema labda mama yako sikukufunza vyema, labda kuna mahali mama yako nilikosea. Hebu nisitiri mwanangu, nisitiri na waja.
Mama, sijapata tajiri wa kuweza kunioa. Siwezi kuolewa tu na maskini. Nikakae nikaishi na maskini. Maisha yetu yenyewe ni matatizo. Ukija ukichanganya nao matatizo ya mtu mwingine yatakuwa nini? Si utatengeneza kloriti hapa? Mama, sikiliza nikwambie, wewe kaa kwa kutulia. Wewe unachotaka ni matunzo. Hutaki kujua mimi nafanya kazi gani. Hiyo sio kazi yako. Na pia mamangu, usisikilize maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu hayatakusaidia kitu chochote. Chochote kile. Na kuahidi tena.
Mama mkwe, kwa kweli nimekuja, mwanao ananitesa, mwanao ananitesa, mwanao anazunguka huko, mwanao anakamata wamama, anakamata watoto, anakamata vijana, yaani hana mtu yoyote ambaye amemwacha. Mama anatembea mpaka na wanawake wa kununua. Mama, unategemea mimi nitakuwaje? Mama atakuja kuniua huyu, nife meno wazi, alafu mimi ndo kitu nisichokitaka. Alafu nini kitakachoendelea? Eti mama, nimekuja kukuambia kwamba ongea na mwanao. Jamani, hana nidhamu, hana adabu, aniheshimu chochote. Yaani umetoka huko ulikotoka, umetoka huko ulikotoka, Ukaja nikajua hapa umekuja hata umesema mama leo nimekuja niweze kukusaidia. Umekuja kuja kushtaki hapa. Eti Habiba, wewe unachojua ni kupiga kelele tu, ni kupiga kelele tu. Huyo mwanangu kama umtunzi. Wakati namtunza mwanangu alikuwa hata amependeza. Mashavu yake alikuwa yanaonekana kabisa ni mashavu ambayo yamerendemka. Lakini sasa hivi mashavu yuko kama anatafuna sijui vitu gani vigumu. Sisi alivyokondeana. Hivyo mamko unanielewa kweli? Unanielewa? Mwanao anatembea na makahaba au nikwambie hivyo we mama ndo mpaka unielewe? Mimi simpi vya kutosha. Mama yangu, wewe una uhakika gani? Au ni weusi niliokuwa nao labda sionekane ndani ya nyumba vizuri? Mama mkwe, sikiliza nikwambie wewe. Hata ingekuwa mume wako anakufanyia vituko vya namna hii, nakwambia tena usingeweza kuvumilia. Mama, ninavyokujua wewe ulivyokuwa na mdomo, nakwambia usingeweza kufunga mdomo. Vipi mama kwangu nafurahia? Vipi kwangu mimi yani ndo kama vile nimekosea, sijui nimeua sana, si mama mimi sikuelewi. Sasa hivyo ni vitu vya kushangaa. Hivyo ni vitu vya kushangaa. Anatembea na makahaba. Tatizo ni nani? Ni wewe. Mwanamke anatakiwa avae vizuri, mwanamke ajirembe vizuri, mwanamke wakati anakuoa wewe, wala hata mimi nilikuwa sikutaki. Nilimwambia kabisa huyu mwanamke simtaki kwa sababu atakuja kuleta giza katika nyumba yangu. Sasa hivi umekuja hapa na malalamiko. Eti angekuwa mume wangu anafanya hivyo. Kwani akifanya ni nini? Anakuwa ameondoka na kitu gani? Yule ni mwanaume, anaweza kuamua kufanya kitu chochote. Unataka umfungie ndani? Umesikia yule ni mwanamke, ama unataka umwendeshe vile unavyotaka wewe? Sije ukaniletea wenda wasimu hapa. Ah, ili kweli tatizo. Wewe mama mkwe wewe, ndio maana uliachika. Yule mwanaume alikuwa na kila haki ya kukuacha. Mwanamke una roho ngumu kama unauza sumu wewe. Mama mkwe gani wewe? Unijui mama mkwe. Nitamsaidia kukata mtoto wako iko kidude kinachomtembeza kwa wanawake, kwa taarifa yako. Yaani umekaa unanitusi, unanitusi, unanitupia matusi ya reja reja. Utamsaidia kukata. Utasaidia kukata. Na wakati unakata, utangulia polisi huko. Toa kelele zako hapa nyumbani kwangu. Usinipigie kelele.